Kwa mujibu wa Korea Kusini, imesema kuwa makombora hayo yaliruka nchi kavu baada ya kurushwa kutoka eneo la magharibi mwa nchi kusini mwa mji mkuu wa Korea Kaskazini. Kiongozi wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un aliongoza zoezi la kuzindua vitengo vya kombora kwa kusafiri, lakini kiongozi huyo wa Korea Kaskazini pia aliongoza zoezi hilo huku akiwa na wanajeshi wake, na lilikuwa ni makombora masafa mafupi ya Hwasong. Hata hivyo, eneo ambalo lilitumika katika kurusha makombora hayo lilikuwa ni eneo la kaskazini pamoja na eneo la kusini. Korea Kaskazini imerusha makombora mawili ya masafa mafupi, jeshi la Korea Kusini limesema, ikiwa ni jaribio la hivi punde zaidi katika majaribio yake ya silaha katika wiki za hivi karibuni. Uzinduzi wa Jumatatu unakuja wakati Seoul na Washington wakiendelea kufanya mazoezi ya pamoja ya kutua kwa amphibious na siku chache.